Lakini pia siwezi kumsahau, nikiwa rais wa chama cha walimu, lakini pia nikiwa mwenyekiti wa TUCTA, tulikwenda na wenzangu wenye viti wengine, kwa sababu uongozi wa TUCTA ngazi ya juu ni wenye viti wote. Wakati huo tulikuwa na viti 10, tulikuwa na vyama vya wafanyakazi 13. Mimi nikiwa rais wa chama cha walimu, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa TUCTA. Kwa hiyo nilikwenda na wenzangu 12, yani wenye viti wote wa vyama vya wafanyakazi 13, tulikwenda pamoja. Akatukaribisha vizuri, na mimi ndio nilikuwa msemaji kwa sababu ndio nilikuwa mimi mwenyekiti. Tulimuomba Mheshimiwa Rais wetu kwamba kwa kuwa vyama vya wafanyakazi vingine havina uwezo wa kulipa kodi, nikawasilisha ombi letu la kwamba tupe jengo lile la wafanyakazi pale Mnazi Mmoja, jambo ambalo alitupa. Kwa hiyo tukuta lile jengo la vyama vya wafanyakazi tulipewa bure, ila sisi wenyewe baada ya kumshukuru tuliomba tu wafanyakazi wao wanalipa kidogo kidogo, vyama vya wafanyakazi vile vinalipa kodi kidogo kidogo ili kama kuna marekebisho yafanyiwe. Kwa hiyo jengo mnaloliona pale la vyama vya wafanyakazi ni mimi pamoja na wenzangu wenye vitu wengine ambao tulikwenda kumuomba Mheshimiwa Mkapa kwamba wafanyakazi wa nchi hii wameshafanya kazi kubwa, pamoja na kutafuta kuchangia katika kutafuta uhuru na kadhalika, alitusikiliza. Kwa hiyo siwezi kumsahau. Kwa hiyo nawaomba wafanyakazi tumkumbuke mheshimiwa wetu kwa sababu alituenzi, katupa jengo lile bure ambalo wanakaa sasa hivi wafanyakazi wote. Lakini pia alikuwa mwepesi na mkimuomba appointment kwenda kuona naye kuhusu masuala ya wafanyakazi alikuwa anakubali. Na nakumbuka pia katika moja ya shughuli zetu za chama cha walimu tulikuwa na sherehe za walimu duniani ambazo mara nyingi zinafanyika mwezi wa 10. Alikubali tukaenda naye Songea, akawa mgeni rasmi. Kwa mambo mengi ambayo tulikuwa tukimuomba sisi kulingana na mahitaji yetu sisi kama wafanyakazi, shida zetu atusikilize, alikuwa anakubali.
Rest in peace, Rais Benjamin William Mkapa. Tutakukumbuka daima.